Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Vuruga mipango, wazee wa Isa micha ati nini?
Bado. Mwita bado.
Oh. Kamanga, mimi niko vizuri.
Dani yuko wapi?
Hapa. Ah, sio kweli, hamna bado. Hasei kama dafu kukomba tamu laini la kunywa maji na nyama. Balaa zito, balaa zito. Ah. All right.
Oi. Full, eh?
Oh, hapo. Okay, sorry. Just asante sana. Oh. Bado ni jankila.
Ni kitanda umelala vizuri, unapiga hadithi za kuotesha, labda kuna mpenzi wako au kitu kizuri, au unatafuna bigijia au kitu chochote, au basi unaweka humo ndani. Hiki ni kifuu cha nazi.
Chanazi.
Yes, kifuu cha nazi kutengeneza. Eh. Sasa hiyo ingine ndio maana nilikuwa namuomba kijana sana ili aweze kuimarisha.
Anakuja, nitakulinki na dadangu huyo hapo. Atakulinki na ndugu yangu anakuja kuchukua vitabu.
Eh, yani sculpture kubwa sana tulikuwa nataka aiweke, yes. Tena yule mkuu wa mkoa aliniambia tafadhali, anapomjia Diamond lazima umpe hii picha.
Sawa, asante. Nashukuru sana. Anakuja bosi wangu anachukua vitu vyote anihifadhia, tutapiga na picha nzuri kabisa.
Nitashukuru sana. Sasa si
Ah, sawa. Sawa.
Be? Sawa, nitachukua, ngoja nichukue namba yako.
namba yangu.
Eh. Kwa hiyo hiyo picha
Furu lakini.
Horombo kwenda Kibo ni umbali wa takriban kama kilomita 9. Na ukifika Kibo usiku ule ambao utafika Kibo kuanzia saa 5 hivi ya usiku ndo wageni wana summit, kwa maana ya kutoka Kibo kwenda kileleni umbali wa kama kilomita 6, lakini unatumia na VAT inakuwa ni dola 82 kwa siku. Na kama nilivyosema, wageni wanapanda kwa muda wa siku kuanzia siku 5 na kuendelea. Kwa hiyo utajua tu kwamba angalau sio chini ya dola 600 kwa kila mgeni analipa karibu 600 700 kwa ajili ya kupanda mlima, kupata mapato na kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Vuruga mipango, wazee wa Isa micha ati nini?
Bado. Mwita bado.
Oh. Kamanga, mimi niko vizuri.
Dani yuko wapi?
Hapa. Ah, sio kweli, hamna bado. Hasei kama dafu kukomba tamu laini la kunywa maji na nyama.
Balaa zito, balaa zito. Oh. All right.
Oi.
Oh, hapo. Okay, sawa. Just asante sana. Oh. Bado ni jankila.
Ni kitanda umelala vizuri, unapiga hadithi za kuotesha, labda kuna mpenzi wako au kitu kizuri, au natafuna bigijia au kitu chochote, basi unaweka huko ndani.
Au
Hiki ni kifuu cha nazi.
Chamazi.
Yes, ni kifuu cha nazi kutengeneza. Sasa hiyo ingine ndio maana nilikuwa namuomba vijana sana ili aweze kuimagine.
Anakuja atakulinki na dadangu huyo hapo. Atakulinki na ndugu yangu anakuja na sababu tatu.
Yaani ni sculpture kubwa sana, tulikuwa nataka iweke. Yes. Tena yule mkuu wa mkoa aliniambia tafadhali, anapomjia DIAMOND Na lazima unipe hii picha.
Sawa, asante. Nashukuru sana. Anakuja kusonga na tukiwa nifadhili tutapiga na picha nzuri kabisa.
Nitashukuru sana. Sasa si
Ah, sawa. Sawa.
Be? Sawa, nitachukua, ngoja nichukue namba yako.
namba yangu.
Eh. Kwa hiyo hiyo picha tunaiwekaje?
Orongo kwenda Kibo ni umbali wa takriban kama kilomita 9. Na ukifika Kibo usiku ule ambao utafika Kibo kuanzia saa 5 hivi ya usiku ndo wageni wana summit, kwa maana ya kutoka Kibo kwenda kileleni umbali wa kama kilomita 6, lakini unatumia na VAT inakuwa ni dola 82 kwa siku. Na kama nilivyosema, wageni wanapanda kwa muda wa siku kuanzia siku 5 na kuendelea. Kwa hiyo utajua tu kwamba angalau sio chini ya dola 600 kwa kila mgeni analipa karibu 600 700 kwa ajili ya kupanda mlima, kupata mapato na kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Vuruga mipango. Wazee wa Isa micha ati nini?
Bado. Mwita bado.
Oh. Tamanga mimi niko vizuri.
Dani yuko wapi?
Hapa. Ah, sio kweli hamna bado. Hasei kama dafu kukomba tamu laini la kunywa maji na nyama. Balaa zito, balaa zito. Oh. All right.
Oi.
Oh, hapo. Okay, sawa. Just testing the sound. Oh. Bado ni jankila.
Kwenye kitanda umelala vizuri, unapiga hadithi za kuotesha, labda kuna mpenzi wako au kitu kizuri, au unatafuna bigijia au kitu chochote, au basi unaweka humo ndani. Hiki ni kifuu cha nazi.
Chamazi.
Yes, kifuu cha nazi kutengeneza. Sasa hiyo ingine ndio maana nilikuwa namuomba kijana sana ili aweze kuimba.
Anakuja atakulinki na dadangu huyo hapo. Atakulinki na ndugu yangu anakuja anaitwa Babu Tale.
Yaani ni sculpture kubwa sana, tulikuwa nataka iwe yes. Tena yule mkuu wa mkoa aliniambia tafadhali, anapomjia Diamond lazima umpe hii picha.
Sawa, asante. Nashukuru sana. Anakuja bosi wangu tukiwa ni fadhili tutapiga na picha nzuri kabisa.
Nitashukuru sana. Sasa si
Ah, sawa. Sawa.
Be? Sawa, nitachukua, ngoja nichukue namba yako.
namba yangu.
Eh. Kwa hiyo hiyo picha tunaipataje?
Huru na dini.
Orongo kwenda Kibo ni umbali wa takriban kama kilomita 9. Na ukifika Kibo usiku ule ambao utafika Kibo kuanzia saa 5 hivi ya usiku ndo wageni wana summit, kwa maana ya kutoka Kibo kwenda kileleni umbali wa kama kilomita 6, lakini unatumia na VAT inakuwa ni dola 82 kwa siku. Na kama nilivyosema, wageni wanapanda kwa muda wa kuanzia siku 5 na kuendelea. Kwa hiyo utajua tu kwamba angalau sio chini ya dola 600 kwa kila mgeni analipa karibu 600 700 kwa ajili ya kupanda mlima, kupata mapato na kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu.